Wadau wengi kwenye mitandao ya kijamii wamekaa mkao wa kula wakisubiri reaction ya msemaji wa maisha ya watu, msemaji kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram Mwijaku, nini ambacho atakizungumza baada ya kukabidhiwa ubalozi wa kampuni ya mchezo wa kubashiri iliyo chini ya star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz usiku wa Disemba 10 ya mwaka wa 2021. Sasa baada ya tukio kukamilika na hatimaye kuweza kupewa crown ya ubalozi ndani ya Wasafi Betting, mhamasishaji wa kampuni ya Wasafi Bet ambaye pia ni msemaji wa maisha ya watu Mwijaku amechapisha taarifa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kuweza kumalisha shughuli nzima akiwa kwenye picha pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na kuweza kuandika maneno ambayo yanatafsiriwa ni kama kushukuru, sehemu ya kitu kikubwa ambacho kinaonekana kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ambao wanaendelea kutizama. Mwijaku ameposti picha akiwa pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na kuambatanisha na maneno ya lugha ya Kiingereza kama ifuatavyo. Anaandika, "Not everyone is proud of you. Some are just surprised how you keep making things happen. May God continue to surprise them. Amen. Welcome to Wasafi Bet at Mwijaku. Uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, uniwezi kihela. Si ndio mkono huo huo? Kumbe hauna shida yoyote." Na akautoa DC wa Instagram Mwijaku. Mwijaku alichokiandika hapo ni anamaanisha kwamba mara baada ya kukutana na Diamond Platnumz usiku wa Disemba 10 na akatangazwa kama balozi wa kampuni ya michezo ya kubashiri ya Wasafi Bet Official. Anasema kwa Kiswahili, sio kila mtu anajivunia wewe, wengine wanashangaa tu jinsi unavyoendelea kufanya mambo kutokea. Mungu aendelee kuwashangaa. Amina. Nimefika kwa Wasafi Bet. Na tutakumbuka kwamba huyu ni mwanamitindo na msemaji mkubwa sana wa maisha ya watu kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, na amekuwa mkosoaji wa kiwango cha Division 1 ya 7 kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz hasa katika kazi zake za muziki. Na hata alipoulizwa pia na mtangazaji wa Wasafi TV kwenye red carpet, akasema kwa nini unamsema vibaya? Akasema no, mimi huwa simsemi vibaya Diamond Platnumz, bali huwa anamkosoa kwenye sehemu ambayo inaonekana kama kuweza kutengeneza dosari ya mazingira ya kazi na maisha mengine ambayo yalikuwa anajaribu kuweza kuzungumzwa katika namna moja ama nyingine. By the way, ulikuwa ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe mwingine ambao ameuandika DC Mwijaku akiwa kwenye picha pamoja na naibu waziri wa masuala ya michezo, utamaduni, sanaa na michezo, Innocent Bashungwa, anaandika take care of yourself because people can drive 1 miles to bury, anasema to bury you but anasema but can't across a street to help you. Inabidi ujisimamie wewe mwenyewe kwa sababu watu wanaweza kukondesha kwa mile hata 100, si ndio? Kwa ajili ya kuweza kuhitaji mahitaji yao wao, lakini hawezi kupita kwenye sehemu ambayo unahitaji kuweza kupita na maisha mengine akawa anaendelea. Huu ni mwendelezo wa reaction ambazo anaendelea kuziandika DC wa Instagram Mwijaku kupitia katika mtandao wake wa kijamii baada ya kuweza kupata deal la kuwa influencer wa kampuni ya Wasafi Bet usiku wa Disemba 10 ya mwaka 2021. Una maoni gani kuhusiana na hiyo reaction? Niachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.